Gavana wa kaunti ya Kwale Mstahiki Salim Mvurya leo amekutana na waziri wa elimu nchini Profesa George Magoha, ambapo wamejadili masuala mbalimbali likiwemo swala la elimu nchini. Kisha gavana ameandamana na waziri Magoha hadi eneo la Kitsakamata huko Kombani kutakakojengwa chuo cha mafunzo ya uchumi wa baharini Afrika Mashariki, yani East African Centre of Excellence for Blue Economy. Katika eneo hilo, Gavana Salim Mvurya amemkabidhi rasmi Waziri Magoha hati ya kumiliki ardhi ya ekari 40 ambapo mradi huo wa chuo utatekelezwa.
Chuo ambayo itajengwa hapa itabadilisha hali ya sura yote ya Kombani pamoja na hii manispaa yote ya Diani.
Akizungumza katika eneo hilo, Gavana Salim Mvurya amesema mradi huo utakaogharimu kima cha shilingi bilioni 1.2 utawafaidi wanafunzi kutoka mataifa ya Afrika Mashariki.
Hawa wa Tanzania, wa Kenya, Waganda, wa Rwanda na kule Burundi. Sasa unaona hiyo mambo yote iko hapa Kisakamasa.
Gavana ameeleza kuwa mradi huo aidha utainua viwango vya uchumi wa kaunti ya Kwale kwa kubuni nafasi za ajira na biashara.
Wakati chuo hiyo inajengwa, na sisi tuangalie nafasi ambazo zinaweza tokea za kujiendeleza kimaisha.
Kwa upande wake, Waziri Profesa George Magoha amewahakikishia wakazi wa Kwale kwamba serikali itawapa wenyeji kipaumbele katika utoaji nafasi za ajira kwenye mradi huo.
As a national polytechnic, we shall require, hata ni mimi ndio nitaangalia. Hebu angalia. Does Kwale have 30% of the staff or does it have 100%? If it has 100%, mimi mwenyewe ndio nitatoa. Because we want the institution to have a national look.
Waziri Magoha aidha ameupongeza uongozi wa mstahiki Gavana Salim Mvurya na naibu wake Bi Fatuma Achani, akisema umewajibikia vyema zaidi suala la elimu nchini ikilinganishwa na ilivyo katika kaunti nyingine.
There is no child in Kwale who is in school who is not supported by the county government. Politics and work are two different things. Siasa ni kali huko, lakini huyu anachapa kazi kweli.
Haya yanaarifiwa wakati ambapo kaunti ya Kwale imeratibiwa kufaidika na mradi wa ujenzi wa shule ya kisasa ya kitaifa, mradi utakaofadhiliwa na serikali ya kitaifa na washirika wa maendeleo ikiwemo hazina ya Safaricom. Kupitia mpango wa Elimu ni Sasa, serikali ya kaunti ya Kwale aidha imefanikisha mradi wa ujenzi wa chuo cha mafunzo ya ualimu eneo la Kinango. Chuo hiki kinatarajiwa kuanza usajili wa wanafunzi mnamo mwezi Mei mwaka huu wa 2021.
Na tumekubaliana na timu yangu yote, mwezi wa Mei wale wanafunzi wakitangaziwa kuingia college, Kwale Teachers Training College nayo ianze kuchukua wanafunzi. Ndio mambo hiyo ya walimu pia tufundishie hapa.
Tuchape kazi, maendeleo tunayaona.